Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi ulituqa washurafa, amma ba'd. Qala shair: la taqsidil makhluq wa rabbuka aqrabu, la taqsidil makhluq wa rabbuka aqrabu, wa man qasada al makhluqa la shakka yat'abu, la tas'alanna bunayya adama hajata wasal alladhi abwabuhu la tuhjabu, Allahu yaghlabu in tarakta su'alah wa bunayya adama hina yus'alu yaghlabu. Naam, mpenzi mtazamaji, nimeanza leo na kukupa mashairi haya yenye hikma sana ya wataalamu ambayo ni kipengele kinaitwa Qadiman Qalu. Wahenga wamesema maneno hayo, na insha Allah panapo majaliwa tutakuwekea kipengele hicho kinachosema Qadiman Qalu, wahenga wamesema. Mtaalamu huyu anatuambia la taqsidil makhluq wa rabbuka akrabu, hata siku moja usiwakusudie viumbe katika kuwaomba shida zako, na hali ya kuwa Mola wako upo karibu naye sana. Waman qasada almakhluq, kwani mwenye kukusudia hawa viumbe kwenye kuwafata ukawalilia shida ukataka wakusaidie. Waman qasada almakhluq, yeyote atakayekuwa na tabia ya kuwafatafata viumbe wamsaidie, la shakka yataabu. Mtaalamu anasema hapana shaka mtu huyu atajitia tabuni, atapata shida sana, atapata tabu sana, kwa sababu binadamu viumbe hawa wana mambo mengi sana. Anasema mtaalamu, la tasalanna bani adama hajata, lakini katika baadhi ya nasikhi anasema la tasalanna bunayya adama hajata, usije hata siku moja ukawaeleza na kuwaomba mara kwa mara binadamu shida zako, ikawa mitihani yako unawaambia mimi leo hivi nimelala na njaa, maisha magumu. Usije ukafanya hivyo. Kwa nini? Wasalilladhi abwabuhu la tuhjabu, bali inatakiwa umuombe Allah subhanahu wa ta'ala, kwani milango yake bwana la tuhjabu, haijawekewa pazia, haijafungwa milango ya Allah. Muda wote unaweza ukafanya dua mujarabu kwa ajili ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, na mambo yako akawafanyia wepesi sana Allah, min haithu la tahtasib, kwa kiasi ambacho hujadhania. Kwa hiyo mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala ili aweze kukufanyia mambo yako. Akatueleza mtaalamu huyu, anaendelea kutuambia Allahu yaghdab in tarakta suala, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakasirika sana endapo hujamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unatakiwa mara kwa mara umlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa usipofanya hivyo Allah anakuchukia sana. Allah anakuchukia ikiwa hujamuomba. Lakini wa bunayya adama hina yusal yakhlab, lakini bani Adam, wanadamu hawa, endapo utakuwa na tabia za kuwaombaomba wanadamu, basi ujue siku moja watakuchoka, siku moja watakukasirikia. Je, ni kwa namna gani utaweza kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kukutatulia shida zako? Na ndio maana tukakupa somo lililokuwa mujarrab sana linaloitwa Ajaib wa Gharaib Asraril Quran. Somo hili litakuwezesha wewe ukijua siri za aya, ukajua siri za sura ndani ya Qur'ani al-Karim. Somo hili litakuwezesha kupata muda wako na kwenda kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale yanayokusibu, ikawa unayafanya kiutaalamu sana. Na ndio maana Allah akasema la yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun, hawawezi wakalingana sawa wanaojua na wale ambao hawajui. Na kuletea somo hili mpenzi mtazamaji wangu, ili nawe wewe mwenyewe binafsi ukaijue sura yako, ukajue aya zako ambazo utaondosha shida zako na utaleta majambo yako unayoyahitaji. Ikiwa unahitaji kazi, unahitaji fedha, unahitaji mambo yako ili yaweze kuwa katika mustawa, basi ulazimiane na masomo haya na darsa hizi ili zikupe njia ambazo zile zitakazokupelekea wewe uweze kuyatatua matatizo yako biidhnillahi alkarim. Njia yenyewe na kuletea somo ambalo ndani yake kuna herufi 28. Najua somo hili kila siku na kueleza. Somo hili ndani yake kuna herufi 28. Herufi hizi zinaitwa abjadia. Herufi hizi za abjad zina siri kubwa sana, na ukifahamu siri hiyo mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Lakini herufi hizi pia kwa jina jingine zinaitwa hurufu hijaia, na ukiziona katika kawaimu yake, katika ile misingi yake, utazikuta ni herufi 30, kwa sababu ndani yake kuna lam alifu pamoja na hamza. Na baadaye insha Allah tutakuwekea somo maalum alfarqu baina alalifi walhamza wa inqisami alhamza. Tutakuwekea somo maalum tofauti ya alifu na tofauti ya hamza, na namna gani hamza ilivyokuwa imegawika ndani ya Qur'ani al-Karim. Na je, alifu na hamza siri ni moja au zina siri tofauti? Kaa katika channel yako ya Tawalan Online TV, mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Leo tunajikita tena biidhnillahi alkarim kwa tofiki yake Allah, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika somo letu, katika kanuni yetu ya ajaib wa gharaib asrari alquran, maana yake maajabu na siri zilizojificha ndani ya Qur'ani alkarim. Leo tunaikusudia harfu ya wau. Kwa nini? Kwa sababu tulianza abjad na leo tuko katika sehemu ya pili, katika tamko la pili hawaz, katika yale matamko nane yasemayo abjad, hawaz, hutti, kaliman, sa'fas, qarashat, thakhadh, wadhakh. Matamko haya matamko nane. Na kwa nini yamekuwa nane? Tutakuja kukueleza katika tamko la pili ambayo ni hawaz, ndani yake kuna harfu ya he, tumekueleza kwa mukhtasar. Hatujamaliza harfu ya he, ila tumekueleza kwa mukhtasar ili uweze kujua nafasi yako iko wapi. Leo nayo tunagusa harfu ya wau. Harfu ya wau, mpenzi mtazamaji, ni katika harfu ambayo ina siri kubwa kubwa sana. Alifu, he na wau ni harfu ambazo zina siri zaidi kuliko harfu nyingine. Biidhnillahi alkarim tutakuja kuzigawa herufi hizi, utakuja kuiona kila moja nafasi yake, na utapata maajabu makubwa, na utaweza kuondosha shida nyingi, na utayaleta mambo mazuri. Kama una mitihani mbalimbali, basi tumia siri ya herufi hizi, wallahi na kuhakikishia Mwenyezi Mungu atakufanyia mambo kwa wepesi sana, pasi na wewe kudhani. Harfu ya wau ambayo leo nahnu bisadadi tupo katika kuielezea hii ni herufi namba 6. Ukienda katika qaima alhurufi alabjadia, ukihesabu msemo abjad ni harfi 4, hau utapata harfu ya 5 na ya 6. Hii ni harfu ya 6 pale, na hii namba 6 andika pembeni, utaiona pia ni katika siri ambazo ndani yake imewekwa kwenye herufi hiyo. Harfu ya wau ukienda katika hurufu alhijaia, hapa katika upande wa ilmu ya tib kuna majambo kidogo lazima nikufahamishe. Kwa kawaida katika hurufu alabjadia, hurufu alhijaia, tunaanza kusema baada ya alifu kuja kwenye ye, tunatanguliza kaf, lam, mim, nun, wau, alafu tunakuja he. Lakini katika mambo ya kitibu inatangulia he afu inakuja wao, na ndiyo maana akasema ni herufi ya 27 badala ya kuwa harfu ya 26 katika qaimatil hurufu alhijaia. Na hapa kuna namna yake kutangulizwa he alafu ikaja wao, na hali halisi inatangulia wao katika hati alafu ikaja he. Sasa hapa tutakuja kukueleza kwa muda mwingine biidhnillahi alkarim. Tunabaki katika harfu ya wao kwa namba yake 27 katika qaimatul hurufi alhijaiyatu at-tibbiya. Katika upande wa mambo ya kitiba inakuwa na harfu ya 27, ili hali ukiitazama katika hurufu alhijaiya utakuta na harfu ya 26. Tutakueleza siri hizo biidhnillahi alkarim. Herufi ya wao ipo katika namba 27, lakini harfu ya wao ndani yake katika Qur'ani al-Karim imebeba aya 2234, aya 2234. Hii ndio herufi ambayo imebeba aya nyingi sana, kwa sababu alifu yenyewe ina aya nyingi, lakini aya zake ni 2100, 2219, 1219 alifu, lakini hii wau ina aya 2234.
Aya ambazo zimeanzwa na wau. Aya ambazo zimeanzwa na wau ni 2234. Mpenzi mtazamaji, aya hizi ukizifahamu vizuri na ukazitumia vizuri, biidhnillahi alkarim, kuna mambo mengi yanakwenda kufanyika hapo na Allah atakufanyia wepesi sana biidhnillahi alkarim. Aya ya kwanza iliyoanzwa na wao inapatikana katika Suratul Baqara, nayo ni aya ya 4. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema, walladhina yu'minuna bima unzila ilaika wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Aya hii ndiyo aya ya kwanza katika upande wa kulia mwa Qur'an iliyoanzwa na harfu ya wao, baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kusema alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi huda lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima. Hii walladhina ndiyo aya ya kwanza iliyoanzwa na harfu ya wao. Lakini aya ya mwisho katika aya zetu 2234, aya ya mwisho iliyoanzwa na harfu ya wao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa min sharri hasidin idha hasad. Subhana al-Malik al-Quddus. Utaona maajabu makubwa sana. Allah kule anasema walladhina yu'minuna bima unzila ilaika wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Hapo utaona Allah Subhanahu wa Ta'ala anawasifu waumini kwamba wanatakiwa wawe na sifa ya kuamini vitabu vilivyotangulia. Subhanallah. Na hapa ndani ya vitabu vyote vimeeleza hasadi ni nini, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akafunga mjadala wa harfu ya wao ndani ya aya 2234 kwa kusema wa min sharri hasidin idha hasad. Katika Qur'ani nzima aya iliyoishia na harfu ya wao, katika aya ambayo imeanza na harfu ya wao, lakini aya ya mwisho ni wa min sharri hasidin idha hasad. Na ndani yake kuna nasij, kuna uwiano, nasij, kuna makubaliano, nasij, kuna muafaka ndani ya aya ya kwanza alladhi walladhina yu'minuna bima, pamoja na aya hii wa min sharri hasidin idha hasad. Baki hapo utakuja kujua kuna mfumo wa namna gani ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala, nini hekima ya Allah kuanza aya hii kwa maneno haya kisha akahitimisha kwa aya hii kwa maneno hayo. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, utaona Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoweza kuipanga Qur'ani yake kwa mfumo ambao majini wamesema inna sami'na Qur'anan ajaba. Kama ilivyokuwa kawaida, lazima tukuelezee idadi ya harfu ya wau, ya aya ambazo zimeanza na wau, lakini pia kuna aya tunaita ayatul wawi, aya ambayo imetaja wau kwa wingi zaidi kuliko aya nyingine. Na aya yetu ambayo imetaja wau kwa wingi zaidi ni aya ya 282 katika Suratul Baqara, na niliwahi kukueleza hii inaitwa Ummul Aya katika ilmu ya tiba, kwa sababu aya hii imejirudia sana katika kuzitaja herufi hizi kwa wingi. Na utapata katika aya hii Ayatud Dain, aya 282 Suratul Baqara, hii sura ya pili, aya hii imeelezea mambo ya biashara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubuhu, ikitueleza mambo ya msingi sana katika muamala kati ya mtu na mtu katika ufanyaji wa biashara, nini kinatakiwa kiandikwe, nini ambacho hakitakiwi kiandikwe. Ukilazimiana na aya hiyo utakuta harfu ya wau imetajwa mara 40, na namba 40 ni katika namba iliyokuwa na siri kubwa sana, na ndio maana wau hapa imetajwa 40 katika aya hii. Lakini isitoshe, kila herufi ina tabia yake. Ndio maana mtaalamu akasema huwa harfun kawakibuhu almushtara wa tabi'atuhu turabi. Mtaalamu anatuambia hii bwana, nyota yake ni ile mushtara. Tutakuja kukueleza mushtara ni nini, lakini tutakueleza pia tabia yake. Anasema aturabi, tabia yake ni tabia ya mchanga. Subhana almaliki alquddus. Lakini akasema mtaalamu huyu harful wawi Hii harfu ya wau huwa min jamii hurufu almalbuba, ni moja katika herufi zilizokuwa na sifa ya malbuba. Nilikueleza huko nyuma katika inqisami alhurufi, ugawanyikaji wa hizi herufi, tukakwambia kuna hurufu malbuba, hurufu malfudha, hurufu masrura, lakini kuna hurufu asaadia, hurufu nahsia, hurufu almumtazija. Lakini pia tukakwambia katika herufi hizi kuna asrari mukhtalifa, kila moja ina siri zake, haiendani na herufi, siri ya herufi nyingine. Lakini anatuambia mtaalamu huyu, lahu harfu ya wau lahu alaqatun bi asma'illahi alhusna, ndani yake kuna kule kunasibiana, kuna ukaribu sana na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo basi unaweza ukatumia sura, ukatumia aya, lakini pia ukatumia majina ambayo ndani yake yameanzwa na harfu ya wau, majina ya Allah, ukaweza kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala na mambo yakaenda katika mustawa na hali ya aina yake. Ametutajia baadhi ya majina hayo kama vile Al-Wahhab, Wahid, Waliyun wa Wadud wa Halumajar na mengineyo mengi majina yaliyoanzwa na harfu ya wau. Mpenzi mtazamaji, nikwambie tu kwamba hii herufi ya wau pia wataalamu wametuambia kuna dawa zake ambazo dawa hizo ukiwa nazo na ukizipata zinaondosha mashakili mbalimbali, na dawa zilizoanzwa na harfu ya wao ni dawa nyingi sana. Lakini leo nitakwambia dawa moja inaitwa wakhashbizak. Dawa hii khashbizak, wakhashbizak, dawa hii nadhani hujawahi kusikia, ni dawa mujarrab sana. Tena mtaalamu anatuambia ni katika dawa zenye mambo mazito mazito sana ya kukusaidia. Tutakueleza dawa hii. Lakini kuna dawa ambayo ni kwa wale wanaopenda masala ya kutengeneza nywele zisikatike katike, nywele zao ziwe katika ubora, inaitwa wisma au wasma. Dawa hii ni katika dawa mujarrab sana kwa ajili ya kutengeneza nywele zako. Usiwe na haja ya kutumia makemikali ukaharibu nywele zako, bali dawa hii ina msaada mkubwa sana kwako. Mimi nisikuchoshe, bali nikwambie endelea kukaa katika channel yako ya Tawalan Online TV ili uweze kupata majambo zaidi na zaidi na zaidi. Wabillahi tawfiqa, wassalamu ala man ittaba alhuda.